Nikusalimu tena kwa upendo wa dhati, kwa furaha kubwa niliyo nayo, mtazamaji na msikilizaji wa channel hii ya Iwe Nuru. Na najua bado unakumbuka kwamba malengo ya channel hii ni kuleta nuru katika nyanja tofauti tofauti za maisha. Nishukuru kwamba ni video ya pili sasa, na ile video ya kwanza niendelee kuwashukuru watu ambao mlikomenti na zaidi ya watu 40 wameangalia video ile mpaka sasa hivi. Ni kitu kizuri na niwashukuru kwamba tunaendelea vizuri. Mungu awabariki, endeleeni ku like, mna share video, unaweza ukadownload, ukajiabone pia kwenye channel yetu hii ambayo inaendelea kutupatia vitu vizuri sana. Na baada ya video ile ya kwanza, leo nimekuja na video nyingine mpya ambayo ina kichwa kizuri sana ambacho utakipenda. Nuru hutoka wapi? Hivi maisha unayoishi yana giza kiasi gani? Nafikiri unahitaji nuru, sijui kiasi gani we mwenyewe unajua. Lakini shida ni kujua nuru inatoka wapi. Sijasema nuru ni nini, leo nataka tu ujue nuru inatoka wapi. Nuru inatoka wapi? Nuru inatoka wapi? Karibu sana kwenye swala hili ambalo ni nyeti sana. Na ninaomba usikilize ukiwa umekaa kwa mkao mzuri sana, kwa sababu kula hatuli tu kwa kutumia kinywa, tunakula pia kwa kutumia macho, tunakula kwa kutumia fikra, tunakula kwa kutumia masikio. Naomba leo masikio yako yajaribu kula. Kuna chakula kizuri sana, kwa sababu kuna asilimia chache tu ya watu ambao wanaishi nuru. Wengi wanaishi gizani. Na unafikiri labda ukiwa na mataa ambayo yamewaka, kuna betri sijui ya sundari ambayo imewasha balbu pale nyumbani, alafu nafikiri una nuru. Unaweza ukawa kwenye mwanga mkubwa sana wa ampule ambazo tunaita balbu, lakini bado maisha yako yakawa yamejaa giza. Nuru inatoka wapi? Ningetaka turudi, kuna story moja kwenye Biblia kama unakumbuka, Mafarisayo walikuja kumuuliza Yesu habari za ndoa, kama inaruhusiwa mtu kumtaliki mke wake. Yesu akawauliza kwamba nyewe mnajuaje Musa aliwaambiaje? Wakamwambia kwamba Musa alituruhusu kutoa talaka. Akawaambia kwamba Musa alifanya hivyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini rudieni mwanzo huko mkagundue muumba mwenyewe aliyewaumba aliwaumbaje. Leo ningetaka na wewe urudi mwanzo, tukaone mwanzo nuru ilitoka wapi. Na nitakwenda kukifungua kitabu cha Mwanzo kwa sababu ndio mwanzo ambako tunatakiwa tujue nuru ilitoka wapi. Naenda kusoma sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Mstari wa kwanza unasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili unasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa tatu, Mungu akasema iwe nuru. Hapa ndipo mara ya kwanza kabisa kwenye Biblia inaandikwa neno nuru. Kwa mara ya kwanza tunaisikia. Imetoka kwenye kinywa, kinywa. Kinywa cha nani? Cha Mungu. Wow! Kumbe nuru inatoka kinywani. Ina maana katika kufikiria kwake, dunia hii imeumbwa hapo mwanzo ikiwa ukiwa tena utupu. Alafu fikra aliyokuja nayo Mungu anakuja na fikra ya kuleta nuru, na hiyo nuru inatoka kinywani mwake. Wewe unaongea nini? Wewe unaongea nini? Neno la kwanza kwenye Biblia tunalisikia. Neno la kwanza Mungu anaongea. Neno la kwanza kutoka kinywani mwake anasema iwe nuru. Sijui kama umeisikia vizuri. Wewe unapoamka asubuhi, unapoamka, neno la kwanza unaloliongea kutoka kinywani mwako unasemaje? Kwa hiyo maisha yako yako kama vile unavyoongea. Hili neno ndilo lililoumba dunia, kwa sababu kwenye giza Mungu, Dunia ilikuwa imejaa giza, giza kabisa, lakini Mungu alikuwa haangalii giza ilivyojaza dunia. Anaiona nuru iliyo ndani yake, anaitoa kwa kupitia maneno, anasema iwe nuru, alafu nuru pap katokea gizani. Kwa hiyo kile unachokisema, hiyo neno lina uwezo. Samahani nirudie tena hapa nikae vizuri. Neno lina uwezo wa kuchukua fikra ambazo zinajenga hisia zako, kuzitoa ili zije zitengeneze kile unachokisema huku nje. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa najadiliana naye jana kuhusu swala hili la nuru. Nilikuwa nataka nijaribu kumuuliza aniambie yeye anaijuaje nuru. Ni mwanafalsafa na pia ana elimu fulani za dini. Akawa ananiambia hivi kwamba nuru ni fikra ya Mungu kwa mara ya kwanza anapokutana na giza. Yaani Mungu alipokutana na giza, fikra yake ya kwanza nuru. Wewe unapopambana na shida, fikra yako ya kwanza nini? Unapokuwa kwenye matatizo ya ndoa, fikra yako ya kwanza, hii ndoa yangu itakufa. Unapokuwa unamuuguza mgonjwa, fikra yako ya kwanza, mgonjwa wangu atafariki. Unapokuwa unafanya biashara, fikra yako ya kwanza, hii biashara itaharibika. Kwenye matatizo ya giza na dunia isiyokuwa na umbo, fikra ya kwanza ya Mungu iwe nuru. Sasa katika kuongea kwake, nilipokuwa najaribu kumuuliza, akaniambia kuhusu neno. Akasema kwamba neno ni kumchukua mtu wa ndani aliye humu ndani, unamleta huku nje kupitia lugha. Yaani mtu wa ndani ndio wewe. Kile unachokifikiri kile unachokihisi ndani ndio wewe. Sasa unapochukua hicho kitu unakitoa nje kupitia maneno, kinadhihirika vile ulivyosema. Namaanisha hivi, nyumba unayoishi ndani yake, umbo lake kabla haijajengwa ilikuwa wazo ndani yako, alafu ukaihamisha, mjenzi akaihamisha mpaka ikatokea kuonekana jinsi ilivyo. Maisha yako unaweza ukayatoa ndani ya hisia na fikra zako. Yale tunayoyaona yanatokana na vile wewe ulivyo. Kwa lugha nyingine, ukitaka kumjua mtu, msikilize anasema nini. Maneno yako ndiyo uwezo wako, maneno yako ndiyo yanayofanya maisha yako, unaishi kile unachokisema. Wengi wameharibikiwa kwa sababu wanasema giza. Mungu akasema iwe nuru. Kila unapoamka, kumbuka kujitamkia maneno mazuri. Nuru inatoka katika kinywa chako. Fanya vyovyote ujuavyo. Kama bado unajinenea vibaya, utaishi giza. Ndio maana chaneli hii imekuja kukusaidia kwa vitu vidogo tu, kukufanya kwamba uendelee kuipata nuru. Mungu akasema iwe nuru. Kwa hiyo angalia sana unachokisema. Maneno yana nguvu ya kusababisha kile kinachoongelewa kiwe halisi. Kwa hiyo mtu ambaye anataka mafanikio anaangalia kinachotoka kinywani mwake. Unasema nini? Unasema nini? Unasema nini? Unasema nini? Kwa kumaliza niseme kwamba anza kuangalia kile unachokisema kuanza leo. Mungu alisema iwe nuru. Ajenda ya kwanza iliyokuwa kichwani mwake ni nuru. Wewe usisubiri mambo yaharibike, usisubiri yaende vibaya sana ndo uanze kujinenea vizuri. Anza kujinenea vizuri leo. Kinywa chako kinatoa nuru au kinywa chako kinatoa laana. Control kinywa chako. Uwe na nuru.
Tukutane tena kwenye video nyingine. Mungu akubariki.